Muungano wa Amani ukiongozwa na mpeperusha bendera ya urais wa muungano huo Musalia Mudavadi umezindua manifesto yake hii leo katika jumba la mikutano la KICC. Akihutubu wakati wa uzinduzi huo, Musalia Mudavadi alisisitiza kwamba manifesto ya muungano huo imenakili vyema jinsi ya kutatua masuala yanayomwathiri kila Mkenya pasi na kumbagua yoyote yule. Awali Mudavadi alipuuzilia mbali manifesto zilizozinduliwa na miungano ya CORD na ile ya Jubilee, akidai kwamba itakuwa vigumu kwa wao kutekeleza baadhi ya ahadi ambazo wamezitoa kwa Wakenya.
Officially declare the launch of the Amani Coalition Manifesto. Asante sana.
Hii leo ikawa zamu ya Muungano wa Amani kuanika hadharani watakachowalisha Wakenya iwapo watapata nafasi ya kuongoza taifa. Katika ukumbi wa jumba la mikutano ya taifa KICC, wakawaandalia Wakenya manifesto yenye ajenda 10 muhimu.
Amani government promises two things. One, a comprehensive medical insurance cover for all senior citizens above the age of 70 years and free access to treatment in the best public hospitals in the country.
Amani Coalition presents to you a real manifesto, one that reflects the realities existing in Kenya today. It is not anchored in the air on false premises and promises. It is anchored in our nationhood and in the economic and social realities which Kenya faces today.
6 kati ya ajenda 10 za muungano huu zimepewa uzito mkubwa. Ajenda ya kwanza ikiwa kuwapa nafasi Wakenya kuimarisha uchumi wa taifa. Kisha kuna ajenda ya pili, ustawishaji wa kilimo, miundo msingi, afya, elimu, makazi, maji na viwanda. Tatu, utekelezaji wa katiba, hususan sheria kuhusu haki za msingi na utawala chini ya serikali za ugatuzi. Nne, kuwapa vijana nafasi ya kujitegemea. Tano, kuondoa vikwazo vinavyoathiri usawa wa jinsia. Na sita, kuimarisha ushirikiano wa kikanda pasi na kuhujumu uhuru wa taifa.
We do make promises, yes, but we marry expectations and realities, which will guide our country into the future. I have seen manifestos and more manifestos in recent times. The crunch of numbers is amusing. But like they say, if I cannot tell you the truth, I will cheat you through statistics.
Wakihutubu wakati wa uzinduzi huu, viongozi wa Muungano wa Amani wakaashiria imani kuwa manifesto ya muungano huu ndio yenye sera zinazojali maslahi ya kila Mkenya na kuwa watahakikisha kuwa zimetimizwa.
I have seen manifestos that do not reflect our national budgetary realities. Others are stretched pipe dreams and heightened propaganda meant to hoodwink the people. It is as if you are being told, you asked for a manifesto. Well, here it is.
Na tujue kwamba haya ni mambo ambayo yanawezekana tu kama sisi kama Wakenya tutaamua kwa kauli moja bila kusitasita ya kwamba jambo ambalo linatakana zaidi ya male yale mengine yote ni amani Kenya hii, na mtu ambaye ana mikono mitulivu, mtu ambaye anaweza akaibeba hili jambo na asaidie watoto wetu ambao wanakuja. Kwangu mimi sina shaka na najua wewe pia huna shaka ya kwamba tukiipatia Kenya Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, Kenya itaenda mbele, watoto vizazi vijazo vitakuta Kenya ambayo ina maana kuliko vile tuliipata.
Mikono juu, mikono juu, amani.
Kwa mtizamo ni manifesto ambayo haina tofauti kubwa na zile manifesto ambazo zimezinduliwa na mahasimu wake wa siasa, lakini kwa mujibu wake ni kuwa manifesto hii imeundwa kwa njia inayokubalika machoni pa Wakenya na kuwa haibagui wala kumtenga yeyote.
We therefore must make real choices between those who promise heaven but will lead us to hell, and those of us who remain grounded on the optimism that together as a nation we will not run away from the difficulties ahead.
Lakini swala ibuka hapa ni je, manifesto zinazozinduliwa ni za kujipa ubabe wa siasa au kweli zinamjali Mkenya? Na je, mbona wanasiasa wote wanasusia kugusia swala nyeti la jinsi watapata fedha za kutimiza malengo haya? Zubeda Koome, KTN Leo Jumapili.